Ndoo imepanda mpaka
Yaani wewe utabeza njugu hapo mzima mzima. Twende wewe. Sisi bwana hatujasema.
haki ya Mungu hii.
Sisi tunamnukuu aliyesema. Aha.
Semeni nyinyi Waislamu,
Kuna maneno Mungu anatuambia sisi Waislamu tuyaseme. Subiri. Na maneno haya hatutokoma kuyasema. Tutayasema mpaka siku ya Kiyama. Hatutakoma kuyasema. Tumeambiwa tuseme nini?
semeni nyinyi Waislamu, waambiwe
Ndiyo. Aha. Na maneno hayo Mungu anatuambia tuwaambie watu ambao watu hawa Mungu amewataja kwa kabila lao ama kwa taifa lao, akasema tuwaambie Mayahudi.
Mayahudi
Teremka tena.
na Wakristo.
Baada ya kuambia Mayahudi, turudi katika ndugu zetu wa kibinadamu ambao ni Wakristo. Mpe maiki. Wewe ni dini gani?
Ili Mkristo.
Ni Mkristo. Kwa hiyo kuna maneno Mungu anatuambia tuwaambie watu gani?
Wa Kristo.
Wakristo. Tega sikio vizuri wewe, yasikilize maneno hayo kisha uyaandike na kalamu nyekundu. Teremka. Ehe,
Inasema Wakristo waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
ndiyo. Ehe, waambie nini? Moja, na yale tuliyomteremshiwa. Teremka.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Ndiyo. Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu.
na Ismaili na Ishaka na Yaqub na kizazi chake Yakubu
Teremka. Na Ismail na Ishaqa na Yakobo, kisha na kizazi cha Yakobo. Teremka.
na waliopewa Musa
Ehe. Na aliyepewa Musa bi maana Taurati na Isa mpe.
na Isa
Ukisikia Isa unajua ni nani?
Yesu.
Yesu. Hapo kwa vizuri. Maliza sasa.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ndiyo. Teremka.
Hatutofautishi baina ya yote katika hao wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Sisi hatutofautishi. Maliza wote. Teremka. Na sisi Waislamu mpe. Unajua maana ya kunyenyekea ndugu yangu? Eh? Maana ya kunyenyekea unajua?
Basi
Hujui? Mpe huyo kitabu cha Mathayo 11:29, hapo ataelewa.
11 11:29 Mathayo.
29 Mathayo. Ndiyo.
Hii namba ya Mathayo 11.
Ehe. Anasema mimi kunyenyekea sijui. Kunyenyekea maana yake ni Uislamu ndugu yangu.
Sikiza Yesu anakuambia nini?
Yesu sasa utamuelewa.
11:29 mambo ya Mathayo.
Mathayo ndiyo.
Jitieni nira yangu, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
Asante. Ndiyo. Kisha mjifunze kwangu mimi Yesu, kwa sababu mimi ndio mwalimu. Ndiyo.
kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ehe. Na nani? Mpe. Yesu anasema na yeye ni nani?
unyenyekevu wa Mungu.
Ukisema unyenyekevu maana yake ni Uislamu. Kwa hiyo sisi Waislamu tukisema Yesu ni Muislamu, tunanukuu maneno aliyoyasema mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba Yesu ni nani? Ni Muislamu. Kwani kwa imani yako kijana, Yesu ni wa dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Kwa andiko Yesu ni Mkristo? Liko? Kuna mtu tena anakusafiri. Uko na hiyo andiko Yesu ni Mkristo? Kama lipo kuja. Uko nalo wewe? Uko na andiko Yesu ni Muislamu ndugu yangu? Ni Mkristo.
Mimi najua tunafunzwa
Nyinyi mnafunzwa hivyo, lakini je, andiko lipo? Hebu 4:16 Luka.
4:16 mambo ya Luka.
Panda 14 uyapate raha. 4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante. Na teremka.
Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Mpe. Tunamwona Yesu hapo anatoa elimu, anafundisha watu katika nyumba gani?
sinagogi.
Wewe unajua maana ya sinagogi? Unajua maana yake? Hujui? Hebu msomee ndugu yangu kwa haraka. Naona msabato pale hajaamini maana ya sinagogi. Ndio.
Sinagogi maana yake
Maana yake ehe,
iko hapa, iko kwa Biblia hapa, sio?
iko kwa Biblia.
Leta S. Ndio natafuta leta S baba.
Sinagogi.
Yes, sinagogi.
Ehe,
Angalia mwenyewe ndio hii hii sinagogi. Sinagogi.
ndio.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi anayo.
Hebu mpe. Kumbe Yesu alikuwa akitoa elimu yake katika nyumba gani?
Msikitini.
Msikini. Alikuwa akifundisha katika nyumba gani?
Msikitini.
Hapana, sitini.
Ilikuwa sinagogi.
Sinagogi ambayo ni nini?
Nasema ni msikiti wa Wayahudi.
Anasema ni msikiti. Kumbe Yesu alikuwa akitoa mafunzo kwenye nyumba gani?
Ni msikiti.
Ushamuona mchungaji akiingia msikitini kufundisha?
Hapana.
Ushamuona shekhe akienda kanisani?
Hapana.
Je, mashehe wanafundishia wapi? Ha? Mashehe wanafundishia wapi?
Hiyo swali naye ni ngumu.
Ni ngumu, kwa sababu Yesu ni dini gani wewe?
Mimi najua ni Mkristo.
Kwa andiko gani? Huyo ameambiwa, na aliyekuambia wewe nitamalizia kesho. Leo simgusi. Hali yake ananiambia simguse.
Hai.
Hebu mpe msabato huyu, maana wasabato hao wanasema sisi tunajua Qur'an, sisi tunaijua Qur'an. Kaka unakuita nani?
Naitwa Joshua.
Joshua.
Eh.
Joshua, karibu sana katika mkutano.
Nimesema
Unashiriki kanisa gani wewe?
kanisa la Sabato na liko hapo mbele.
Yaani liko hapa mbele, siku hizi mmeliweka mbele, mmeliweka mbele siku hizi.
Eh. Eh? Kwani ni uko na andiko kanisa la Sabato lilikuwa nyuma?
Ilikuwa nyuma tu.
Toa andiko.
Kwani 4:16 Luka.
Tuende.
Twende hapo. Wewe unataka kubishana na mwalimu?
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
Ndio. Ehe. Mpe. Sabato ni siku.
Tulia.
Ngoja hapo hapo.
Andiko liishe.
Mpe amalize.
Lisome liishe.
Twende wewe, kisha nivuruge Sabato hapo hapo ulipo.
Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ehe. Na mpe sasa. Nani huyo?
Yesu.
Siku ya ibada alikuwa akiingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Sijui, labda unifunze.
Mpe huyo ajue sinagogi ni nini.
Ah, huyu ni mlokole kweli.
Mlokole huyo. Twende.
Najua tu nikakwenda mle nimekuona wapi?
Yaani huyo mlokole.
Huyu mlokole mimi namjua.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi, msikiti.
Wayahudi. Umeona sinagogi ni nini?
Nilikuwa nataka kuandika hiyo Bible verse. Hebu nipe kitabu gani?
Unataka kuiandika eh?
Kila siku tukifanya nataka kuandika.
Hiyo basi muonyeshe katika maelezo.
Andika katika maneno magumu. Maelezo ya maneno.
Kataa maelezo leo tukuone.
Maneno magumu, maneno, maelezo ya maneno.
Maneno na mpe. Waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu ama wamejiorganisha tu wenyewe?
Walio tafsiri hawajaandikwa hapo.
Hawajaandikwa. Je,
Mimi najua Biblia imeanzia Mwanzo ikaishia Ufunuo.
kwa hiyo hayo maneno hayo maneno si kweli, sio ya kweli.
Hayo mengine hayo maelezo si kwetu kwa sababu
Sitakbir. Lazima nikatae Biblia.
wacha nikuweke darasa. Wacha nikuweke darasa dakika moja.
Hebu hayo.
22:40 Korani.
Aya
Utaamini Biblia au Korani? Twende.
mpe nikukamue hapo sasa.
Twende.
Usomee Qur'an.
Ukague Biblia uone Korani.
Aya mpe.
22:40.
Mpe. Yaani leo Sabato una bahati.
Amekuja na ubishi dunia mzima.
Wacha nikukamue sasa. Twende Qur'ani kaka.
Qurani ngapi? Qurani ngapi? Hujamaliza Biblia unasoma Qurani.
Mwache tu.
22 ngapi? Maliza Biblia kwanza.
Ishirini ngapi? Kwa bahati mbaya sio baruani. Alitegemea sasa ni baruani. Sio mpigie hiyo sasa tukamue.
22:40.
Twende wewe.
Aya 22:40 inasema ambao wametolewa manyumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Majumbani. Asante. Ndio. Asante. Maliza.
Sababu hatusemi Mungu wetu ni Yesu, tunasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Twende nimkamue mwalimu wangu.
Na kama Mwenyezi Mungu
Amefanyaje?
Watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangelivunjwa mahekalu, makanisa na nyumba zingine za ibada na msikiti ambayo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Ehe, asante. Yangelivunjwa moja, mbili, ehe, ambazo mpe alalamike, mpe.
Kumbe umesikia Qurani imetofautisha, kuna hekalu, kuna kanisa, kuna msikiti.
Ehe, ndio
Kumbe msikiti sio nini?
msikiti sio nini?
Sisi sinagogi kwa sababu imetofautisha.
Mpe hiyo msikiti sio nini? Sura 72 hadi 18.
72:18.
18 haraka haraka wewe.
Ana bahati kweli, anaona atakuja kuogelea.
Hana bahati tena, ameingia dakika za mwisho. Hebu tembea katika maeneo hayo.
72:18.
18 Qur'ani.
Na kwa hakika, na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika ndio ni ya nani? Kitabu cha Yeremia 31:31.
31.
Piga wote.
Hapo mkuji kuogelea. 31.
Wacha nifagie sababu.
31. Mambo ya Yeremia.
Yeremia baba, twende wewe.
Asante sana. Wewe.
Hizi dakika hazitoshi wewe.
Dakika chache sana baba.
Hebu chache hizi 31 andiko lake la 30.
Mimi najua angeweka maiki chini akatoroka.
Mimi nikikupigia sabato wewe hutaenda tena kuwafundisha.
31, 31.
Yeremia ndiyo.
Mambo ya Yeremia. Angalia siku zinakuja.
Na Mungu anasema angalia, siku zinakuja, twende.
Siku zinakuja, asema Bwana,
Asante, asema Mungu, ndiyo.
nitakapofanya agano jipya ya nyumba ya Israeli,
Ehe, nitakapofanya agano na nyumba ya Israeli, ndiyo.
nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao.
Maliza. Anasema si kwa mfano wa agano lile ambalo nilifanya na baba zao. Mungu anakuja kivingine sasa, teremka.
Katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja,
Ndiyo. Ehe, na fagia baba, agano langu walilivunja agano langu ambalo ni Sabato. Teremka.
ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana, bali agano hili
Na asante, twende maliza. Bali agano hili ndilo
ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli
agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli. Teremka.
baada ya siku zile, asema Bwana, nitaitia sheria yangu
Ndiyo, maliza. Nitatia sheria yangu.
ndani yao na katika mioyo yao.
Ehe, inatosha. 4:4 Malaki. Sasa nisikize adhana ya mwisho.
Nene mambo ya Malaki,
Malaki, twende pengine Sabato hapo.
mambo ya Malaki nne baba,
4:4 Malaki. Waebrania 4:4.
Waebrania 4:4.
4:4.
Oh, iliondolewa Sabato, iliondolewa.
Nini? Sabato huna bahati. Hebu maliza hapo.
Waebrania 4:4.
4:4. Ndio.
Hata ajisikie mwenyewe.
Wasabato wakisikia hiyo wanaruka. Sabato hakuna.
Waebrania 4:4 time inaenda 4:4 yasema, sikiza wewe mtoto, wewe Sabato, maana kila nyumba
Hebu maliza 4:4. Ndio. Ni 4:4 Waebrania.
pole baba, nene Waebrania usiku na
Usiku umeingia, najua basi tena. Kesho nitakuja nivuruge Sabato.
kuja kesho mapema.
Kuja mapema kesho nivuruge Sabato.